Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kutoa elimu ya kodi zinazosimamiwa na kukusanywa na TRA katika makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi, pamoja na kuhimiza swala zima la kutoa na kudai risiti ili iwe sehemu ya maisha ya kila siku ya Mtanzania na hatimaye tufikie malengo yetu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati na wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza katika nyakati tofauti tofauti. Ndugu zangu, kutokana na uwepo wa wanafunzi ambao ni wanachama wa vilabu vya kodi ndani ya jamii na uwezo wao wa kusoma na kuelewa sheria na taratibu za kodi za nchi, TRA ina imani kuwa watatumia elimu hii kuelimisha wanafunzi wenzao, wazazi na jamii inayowazunguka. Pia ikumbukwe kwamba vijana hawa ndio wanafanyakazi wa baadaye wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na pia ndio walipa kodi wetu wadogo na wakubwa siku za baadaye, kwa sababu hapa nategemea kutakuwa na wafanyakazi, lakini pia kutakuwa na wengine ni wajasiriamali. Kama mnavyofahamu, hakuna jambo lolote linaloanzishwa katika shule yoyote na kufanikiwa bila kuwa na walimu. Katika mashindano haya yanayofanyika leo, walimu wanafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha na kuandaa wanafunzi wa shule zao. Ndugu walimu, hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya katika kuelimisha vijana wetu. Asanteni sana. Ndugu walimu, niombe muendelee kutoa msaada katika kuendeleza vilabu hivi, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefikisha na kuisambaza elimu hii katika kundi kubwa la vijana na mchango wenu huu hautasahaulika daima. TRA inaahidi kuendelea kutoa misaada na ushirikiano katika vilabu vya kodi vilivyoanzishwa na kuendelea kufungua vilabu vingine katika shule nyingi zaidi za sekondari nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya kodi kwa shule zote ambazo zitaonyesha uhitaji wa kupata elimu hiyo kwa wakati wote unapohitajika. Kwa upande wa TRA tuna mazungumzo na serikali ili kuona uwezekano ambao mazungumzo yanaenda vizuri wa mitaala ya elimu ya kodi kuingizwa katika mitaala ya shule zetu hapa nchini, ili iwe ni somo ambalo wanafunzi watakuwa wanalisoma na kulielewa wakiwa wadogo kuanzia shule ya msingi. Hii itasaidia kuwajengea uwezo na uzalendo katika kulipa kodi, waone umuhimu wa kodi na kwa nini tunalipa kodi.
Kwa majina naitwa Frank Bailula Chakupewa, mimi ni mwanafunzi kutoka shule ya Misitu Sekondari. Mimi ni mshiriki wa Tax Club katika shule yetu na nimeshiriki takriban miaka kuanzia form 1 hadi sasa hivi, na nimeona mafanikio mengi kupitia elimu kwa mlipa kodi. Cha kwanza kabisa tunaelimisha jamii inayotuzunguka na wazazi pia, ili baadaye kwa mashindano, kwa sababu yanatusaidia hata baadaye kuwa walipa kodi kwa hiari kuwa wengi. Wito wangu kwa jamii, naomba sana jamii yote itambue kwamba kodi ndio chachu ya kuendeleza maendeleo katika jamii. Kupitia kodi inatusaidia kuendeleza huduma za kijamii, hospitali, shule na vitu mbalimbali.
Kwa jina naitwa Sara Norbert Lutale, natokea Tambaza High School kidato cha tano. Hapa nipo katika klabu ya tax. Elimu ya kodi inatusaidia jamii yetu kujifunza jinsi gani wananchi wanatakiwa kulipa kodi ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu. Kama wanavyoona wanafunzi sasa hivi tunasoma elimu bure, na yote haya ni kwa sababu ya kulipa kodi ambayo serikali yetu inakusanya mapato ya wafanyakazi mbalimbali yanatusaidia katika kuendeleza shule, mashule na jamii zote za kiserikali na jamii zote ambazo wananchi wanatusaidia kuzipata.